Hey yo guys, kuendesha gari ni very simple, very easy to drive a car. Leo nakuletea kitu kimoja kinaitwa jua plate number za magari na ujue plate number hii inaashiria gari gani. So tuna aina sita za plate number za magari na maana yake. Ninavyosema kwamba aina za plate number za magari, umeshakutana na gari na plate number ya njano, ushakutana na gari na plate number nyeupe, ushakutana na gari ina plate number nyeusi, ushakutana na gari na plate number ya kijani, ushakutana na gari na plate number ya blue, ushakutana na gari na plate number nyekundu. Zina maana gani? Tuanze na plate number nyeupe. Plate number nyeupe ni magari ya biashara kama bodaboda vile, yaani magari yanayofanya biashara kama kubeba abiria na biashara zingine, kwa mfano bodaboda, bajaji, daladala na mabasi makubwa. Umeshanielewa kwamba plate number nyeupe ni kwa ajili ya magari ya biashara. Plate number ya njano ni magari binafsi na makampuni binafsi au gari za umma, yaani plate number ya njano hiyo. Magari ya kawaida, hata gari yako ukinunua kama ninakutembelea tu lazima una plate number ya njano. Plate number nyekundu ni magari ya wafadhili wa miradi ya serikali au magari ya wafadhili, yale ndio unakutaga yameandikwa DFP au DFPA, yale ni magari ya wafadhili. Plate number ya blue ni magari ya Umoja wa Mataifa UN. Ya plate number za blue utakuta vibao vyake ni vya blue, alafu pale kuna namba, plate number za blue, maana hiyo ni magari ya UN au Umoja wa Mataifa. Plate number nyeusi ni magari ya polisi, magari ya jeshi, ndio utakuta kuna plate number nyeusi. Plate number ya kijani ni magari ya ubalozi, mabalozi wale maambasada, tunaitwa maambasada wale ni wanalazima gari zao zinakuwa na plate number za kijani. Kwa hiyo unapoona magari hayo ni lazima utambue kwamba huyo aliye ndani yeah. Usije kukutana plate number nyeusi ukawa unazungumza unavyojua, utakuja kulala nani, utalala Segerea. Kwa hiyo nimesha kujuza aina za plate number na wahusika wa hayo magari ni akina nani. Karibu kwenye video nyingine itakayokuja. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Chap.